Lazima kuna namna itafanya nini, itatokea. Kwa hiyo kipindi naenda kwa mganga huku nawaza hivi, kama Mwenyezi Mungu, kama ninachokifanya ni sawa sawa, Mungu basi unijulishe, kama ninachokifanya sio sawa sawa, basi Mungu unifahamishe, kama mambo yameenda vibaya, Mungu nifahamishe, nijue nafanyaje. Basi siku ya siku bwana, yule kaka yangu akafariki dunia. Yule kaka alivyofariki dunia, mimi kwangu mabalaa yakawa ni mengi sana. Mabalaa yakawa ni mengi sana, mabalaa kila
Sababu ya kufariki dunia kakako ilikuwaje? Na ulisema utampa mikosi ili mali zake zipotee. Ilikuwaje kwaje? Hizo process zote tunataka tufahamu jinsi ulivyofanya fanya mpaka kaka akafilisika, na wewe kaka alikuwa anakuonaje labda baada ya kesi kuisha tu na kupotea?
Bwana kaka kuisha yani kaka alivyokuwa nani, kwanza nilichukua mganga yule aliniambia nikatafute kanda mbili iliyotoboka nyuma, ili kana kwamba naye aje itembelee ile kanda mbili. Nilitafuta nikampelekea mganga, mganga akaifanyia mambo kweli, kaka akayumba akayumba akayumba, akaishiwa mali, akawa ni mtu tu wa kawaida, mali zake zikaisha. Zilivyoisha sasa mimi nikamtafuta kaka ili zilivyoisha mali zake nikamtafuta ili nikatafute nini? Nikatafute suluhu. Nikamfuata kaka, kwema kwema bwana, mimi naomba haya mambo yaishe, wewe ni kaka yangu tu. Kaka alichonijibu aliniambia, mimi na wewe ili mmoja aendelee kusurvive vizuri natakiwa mmoja afe. Yaani kati ya mimi au wewe mmoja afe ili mmoja aweze kusurvive vizuri. Akanambia na bado unanifuatilia, kwa nini unitafute? Tumeshaachana mahakamani, kwa nini unitafute? Kwa nini unifuatilie? Kumbuka mimi nilikuwa nimeshaanza kuja juu, yeye kadidimia. Kwa hata kuna baadhi ya watu aibu, mtu kuona hela labda sasa hivi huna hivyo, alikuwa ameshaanza kuwa vibaya. Sasa alienda akaugua akaugua, tumekaa kama miaka mitatu hivi, akazidiwa, akaja akafanya nini? Akafariki. Alivyofariki, kumbuka mimi na mganga tunaendelea damu damu. Nikaenda kwa mganga, mabalaa alivyonizidi sana, nikarudi kwa mganga, nikamwambia bwana mganga, mimi huku kuna 1 2 3.
Balaa gani?
Mabalaa kama kazi unakosa, labda mtu alikuwa anakupa kazi kama hivyo, nilikuwa nafanya kazi na aminiwa kwenye mambo ya ufundi, nikawa nakosa, sipati hata 100, mke wangu nyumbani hamna hata 50. Yani ni maisha, kodi imeisha, una hela, unaona mabalaa, yani mabalaa mazito, mtoto kwenda shule kashindikana, mambo yakawa ni mazito sana. Yule mganga akaniambia, wewe huku kuna mambo ambayo umeharibu, kwa natakiwa kaka yako yule tufanye kitu ili yule kaka yako muachane. Yaani wewe kuna kitu ambacho tunatakiwa tukitoe sasa, kwa sababu yeye amekufa, la sivyo kufanya hicho kitu na wewe utamfuata, utakufa pia na wewe utamfuata. Nikaona mambo ni mazito. Sasa siku hiyo nimeenda kwa yule mganga, leo iliniuma sana. Nikafika mganga namkuta sasa yuko happy. Yaani kama nimeshaingizwa kwenye kundi fulani, mganga ni kama ana bwana, shauri yako ukigoma basi kimpango wako, kwa sababu mimi nakwambia hapa, sina hela. Hata kama huna mimi nakufanyia hichi kitu bure, utapata hela utaniletea. Hapa ni kitendo cha kuchinja kondoo, tunamfanyaje mambo ano. Nikamwambia hasa alivyoongea kwa nyodo vile. Na kuna siku nishaye kumuuliza hivi, hamna mtu ambaye halogeki kwa nguvu za Mungu? Akaniambia watu wapo ila ni wachache sana. Kwa Dar es Salaam hii ukipata wengi labda wawili wapo wa nguvu za Mungu, ila ni wachache sana. Hasa nikaona mbona kuna nguvu ya Mungu ambayo ipo. Hii nguvu mbona kama nikitegemea, mbona naona kitu kikaniambia tu bwana wewe nenda. Nikaenda nyumbani, king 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 king, kafika nyumbani nikachukua, nilikuwa na ilizi nimeweka juu ya daa pembeni juu ya mlango, nikakata nikaishusha chini chini ya kapeti, nikatoa kwenye begi, nikatoa kwenye wallet, nikatoa kwenye kabati, nikatoa, nikavikusanya vyote, nikamwambia Mwenyezi Mungu, kwa imani hii ninayoionyesha kwako, mimi naamini unajua kwamba naamini umeshaona kwamba nina nia na nina kiu na wewe. Sasa hivi vitu naenda kuvichoma moto binafsi na roho yangu, kama nilikuwa nimefikia stage mbaya, kama kufa na nife, kama familia kufa na ife, yani litakalo na lio. Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, nakumbuka siku na vichoma hivi vitu kwa maamuzi yangu, kwa akili yangu, nikiongozwa na nguvu zako wewe Mungu. Usiku wa saa 4 nikaviweka chini vile vitu, nikavipiga kiberiti, vikawaka moto. Basi yule mganga akapiga simu asubuhi kwa marafiki, huyu jamaa alichokifanya ni kibaya sana, kachoma vile vitu, lakini kitamkosti kwa sababu atakufa. Na kinachomuua, nilikuwa na pikipiki fulani hivi, akamwambia kinachomuua ni hiyo pikipiki yake ndio inaenda kumuua.
Basi marafiki zangu wakanifuata wakaniambia usifanye hivyo, usiache, rudi tu kwa huyo mganga kamuombe msamaha. Nikamwambia siendi kwa mganga, mimi niacheni hivi hivi na maisha yangu. Nilikuwa nimeishiwa, niko ovyo, mtu ambaye sielewi. Leo ikawa inaniuma sana. Basi nimekaa kama siku 2 3 4 5, naomba Mungu, nikapata kazi kwa nguvu za Mungu. Sasa hapo kazi nikapata kazi. Ile kazi ikawa iko vizuri sana. Sasa nikawa namuomba Mungu kawaida tu, yani ile, yani kama mazoea, sometimes naenda kanisani siendi, kimazoea tu kama kawaida. Lakini mimi wasilia nilikuwa ni nani? Nimefunga ndoa ya Kiislamu, na huko kote hata yule mama wa Kenya alionilea alikuwa ni Muislamu pia. Kwa ambacho sikukifanya, sikusoma madrasa sana, lakini kidogo nilisoma, ni idea ya 1 2 3 ninayo. Lakini naona sasa navutwa huku, navutwa na nguvu nyingine. Kwa hiyo nilienda kanisani. Sasa nilivyoenda kanisani nikaja tena nikaachana. Nilipopata tu ile kazi nikaachana na mambo ya kanisa pia. Nikabaki mwenyewe kama mwenyewe naishi na sasa ndugu yangu, ile kazi kaja ikabadilika ikawa shubiri. Nikajiingiza kwenye mambo ya starehe. Nilikuwa napata hela vizuri tu. Nilikuwa kwa mwezi kama sio 1,200,000 ni 1,000,000 hapo. Mambo yakawa hivi vizuri sana. Maisha yangu yakawa safi. Sasa baada ya kufanya maendeleo nikawa naingia kwenye mambo ya makasino. Nilianza taratibu taratibu tu mambo ya starehe starehe, kaja nikatoka nikajiingiza kwenye makasino. Nimefanya sana makasino, nimeanza. Sasa nikawa nakutana na marafiki, yani marafiki ambao nahusiana nao mimi wakawa ni watu wazito. Umeona? Siwezi nikataja tu majina yao kwa sababu ilikuwa ni mambo mazito ya kamala, lakini walikuwa ni wanajeshi wapo. Kuna mhasibu wa shirika la bia hii nini yuko hapo, kama unaenda kempu, kama unaenda Barakuda hapo mbele, anaitwa Sam, huyo naweza nikamsema kwa sababu ni ndugu yangu pia katika imani kwa sasa hivi. Basi tumeenda. Sasa ndugu yangu nafika stage, sawa? Kwa mwezi nimepokea hiyo 1,000,000 yangu tuseme, sawa? Kuna kitu kinaniingia kichwani, bwana wewe cha kufanya hapa, nenda kwenye kasino. Sasa mimi bwana, kwa nini niende nisiende nyumbani? Kwenye kasino na pombe, nikawa nishaanza na ulabu. Sasa nashangaa ile hela imeisha, unapata 200,000 inaisha, unapata hichi inaisha, mara nyumbani mke wangu kachoka, kakonda, watoto, familia njaa. Yaani nikifika nikiona familia machozi yananitoka. Kwa nini hivi? Ni kichwa changu mimi kweli hichi ni kichwa changu? Lakini jibu sipati. Kesho tena nikipata narudi tena kule kule, narudi nikaona hapa ile nguvu ile niokoaga kipindi kile, hii itaniokoa na hapa hapa tena. Sasa siku hiyo niliumia tu, nilikuwa nimeliwa hela nyingi sana, nililiwa 400,000. Halafu na pikipiki ikang'ang'aniwa. Nikaambiwa natakiwa ni kesho nikaikomboe ile pikipiki. Yaani nilienda pale na 400,000 ikaliwa, na nikatengeneza tatizo kama la 200,000. Nikaliwa. Mke wangu nyumbani hajui mambo yoyote. Nikarudi kwa mke wangu sina hata 100. Familia haina hata 100. Nyumbani chakula niliahidi naenda nacho mimi. Kufika tu saa 7 ile nagonga hodi, mtoto kufungua katoka kwenye neti hata hajalala, njaa toka mchana hajala. Akaja baba ananzunguka, anajua nimebeba chochote, sijabeba chochote. Nililia machozi mengi, nililia. Nikasema Mwenyezi Mungu, ninachokifanya hapa mimi nataka nifunge siku 3 kavu kwa sababu ya uwezo wa Mungu. Niliingia kwenye mfungo wa siku 3 pasi kula asubuhi, mchana na jioni, siku 3. Siku ya 3, ndugu mwandishi.
Yaani unafunga pamoja na familia, watoto, ile uliwatafutia chakula.
Hapana, nawatafutia chakula na familia yangu mimi ilikuwa haina imani katika hichi ninachokiamini. Siku ya 3 nilipata uwezo, nilipata uono wa kwenda kanisa ambalo naona naweza nikapona. Nikafika pale, nilikuwa muuni, yani nilikuwa na dread nini, nilikuwa hivyo. Kufika pale, wewe umekuja kufuata nini kanisani? Unajua mtu kanisani labda anaumwa, labda huyu yuko hivi, huyu mzee kazeeka. Sasa mimi nilikuwa ni kijana tu, niko vizuri, lakini sasa wewe nilikuwa ni Jumatano, wewe umekuja kutafuta nini hapa kanisani? Nikamwambia bwana, mimi maisha yashanipiga na naona kimbilio langu ni kwa nani? Ni kwa Mungu. Ndio kimbilio langu kubwa. Basi akaniambia basi umefanya jema, umefanya jambo jema, na hapa niko kwenye mfungo. Walivyosikia niko kwenye mfungo wa 3 kanisa wakabana simameni. Wakasimama kanisa zima, wakaniombea, wakaomba kwamba, wakaniambia basi wewe nenda. Sasa natoka kule kanisani, yule mganga ananiambia wewe unakufa, yani wewe ni wakufa tu, hata ufanye kitu gani wewe ni wakufa. Sasa na mimi ni wakufa, wewe alikuwa hatumii lugha ya kufa, sema wewe ni wakumfuata kaka yako. Yani Simu ikiita, bwana vipi, safi kwema, na kuendelea kukukumbusha ni kumfuata kaka yako. Lakini ndugu mwandishi, mimi nilishinda vizuri kabisa, sikufa toka 2019 na 20, 2021, 2022 na hapa ni 2023, siku hii 2024 23, umeona, sikufa, sikupata tatizo lolote, na mpaka sasa hivi nasali na nguvu ya Mungu nimeiona ni kubwa sana. Hakuna kikubwa zaidi ya nguvu ya Mungu. Mpaka imeshafika stage natamani kwenda kwa yule mganga nikamwambia habari nzuri za utukufu wa Yesu. Niko sehemu salama sana mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba unao uwezo wa kwenda kwa mganga sasa hivi ukamfuata.
Yaani sasa hivi naweza nikasema kitu kimoja kwa hapa nilipofikia, hakuna nguvu yoyote ya giza. Hakuna nguvu yoyote ya giza. Na kama ipo nguvu yoyote ya giza iniambie, maana kama namba utaruhusu nitoe, niitajie chochote ninachotaka yenyewe ili ifanye jambo, kwa sababu unaona kama Mungu ndo kaniita hivyo, kaniita labda nitangaze injili kiivo. Ikishindwa kufanya chochote basi imjue Mungu. Yaani tunaweza bwana mwenye, mimi ni mtu wa Mungu ambaye niko kikamilifu kwa Mungu. Sasa wewe kama ni mganga, unaona labda kuna majini, kuna vibwengo, sio kuna vitu gani unaweza ukavifanya. Siwezi tu nikasema kwenye mambo ya imani kwa sababu ni sehemu ndefu na mambo unayoyafanya ni makubwa sana. Lakini ni yale mambo ambayo yamezungumziwa katika Biblia, yale yote ndio ninayoyafuata, ambayo sipo kwamba anataka kimali, kwa sababu sasa hivi zama zimekuwa mtu unataka mali. Sasa ukitaka mali hautapata nguvu za nini? Za Mungu. Wewe utakutana na kama unataka mali sio, kwa sababu Mungu anasema nitafuteni kwanza mimi na hayo yote mtafanya nini? Mtazidishiwa. Sio mwanze kutafuta mali pasi, na kumtafuta Mungu, kumjua sio kwamba ni kusoma Biblia sana, sio kwamba ni kufunga sana. Kumjua Mungu ni kuacha matendo mabaya aliyoyakataza. Yaani unayaacha na hauyaachi wewe, kwa sababu anasema kwa mwenyewe huwezi, unamuomba yeye. Ona tulivyopewa favor. Yaani unamuomba yeye akuwezeshe uyaache. Sio, unaelewa? Kwa kichwa chako peke yako nilishindwa kuacha kamari, nilishindwa kuacha kwenda kwenye makasino, nilishindwa kuacha pombe, ila nilimuomba yeye akaniwezesha mimi nikayaacha.
Kitu cha kwanza baada ya tu ya kuanza kuombewa na vitu vyote vikaanza kuna, kitu gani ambacho kilikutoka katika roho yako kwamba ulikuwa na roho ambazo labda sio za kimungu, baada ya kufanyia maombi, kitu cha kwanza kupotea katika maisha yako ya nguvu za roho za kigiza kilikuwa ni kipi?
Asante sana mwandishi, asante sana, nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuniuliza. Bwana, mimi nilikuwa ni mtu ambaye kwanza nilikuwa nimeafektika na masuala ya kujichua punyeto, niseme hivyo. Toka mtoto nimemaliza toka darasa la 6 tuseme, nakumbuka hicho kitu ndo nilianza kukutana nayo mambo, mpaka nimeoa, mpaka nimeishi na mke wangu, mpaka nilipoingia katika mambo ya imani, hicho kitu cha kwanza ndo kilichokaa pembeni mwandishi, kwa sababu nilikuwaga siwezi kumbuka, nilikuwa namtafuta Mungu, lakini nikibaki peke yangu lazima nijichue. Nikijikuta tu niko peke yangu, peke yangu lazima nijichue. Kwa hiyo nguvu za Mungu, cha kwanza kilichonifanyisha kukiona kwamba nguvu za Mungu kweli zipo ni lile swala lilipotea ghafla. Sijui unaelewa? Mara nikashangaa nimekata mwaka wa kwanza ghafla, sijawahi kuwaza wala kuhisi, yani wala kuhisi kwamba eti hapa kama hapa natamani nifanye kitu fulani, sikuwahi kuhisi wala kuwa na roho. Kwa hiyo kumbe hata swala la kusema kunywa pombe ni roho inakuchochea akili yako. Wewe unaweza ukakuta hupendi, yani na ni wengi mtu hapendi kabisa kuvuta sigara, lakini kipo kile kitu kinafanya wewe vuta sigara. Na tayari appetite imeshakuwepo, anakuwa na nanili. Sasa mimi cha kwanza kilichoniacha ni hiyo punyeto. Cha pili ni hisia na wanawake. Yani akipita mwanamke mwenye makalio kwa sasa hivi unavyoona, yani vijana wengi lazima macho yata, yani hicho kimefutika kabisa kabisa. Akipita sana sana najua kinachomfanya avae vile ni shetani kututoa watu wa Mungu kwenye uwepo wake. Kwa kinachofanyika pale, mimi ni kuiombea nafsi yangu na kumuombea yule aijue neema. Hivyo ila cha kwanza kilichonitokea kilicho
Ina maana hata mke wako ulivyokuwa umeoa lakini bado ulikuwa unaendelea.
nilikuwa naendelea.
Sababu ya nini sasa? Yaani una mke lakini bado unaendelea kufanya.
Fanya.
Naendelea sasa ni upuuzi na shetani udanganyifu wake. Kwanza kwenye swala la masturbation, shetani alikuwa ananihubiria mambo makubwa na mimi nilikuwa ni wakala wa shetani, naweza kusema hivyo. Kwa sababu cha kwanza nilikuwa naamini masturbation haikusababishi mtu ukimwi. Huwezi ukapata ukimwi kwa sababu ya masturbation. Cha pili nilikuwa naamini masturbation hauwezi ukafanya tu, maana nguvu kama unavyojua sasa hivi mtu kama unajichua kila siku huwezi ukawa na, hata ukikutana na mwanamke akiforce ufanye naye hauwezi. Kwa hiyo cha pili, kwa hiyo inakuwa ni adhabu kwa sababu tendo la ndoa linakuwa ni starehe kwenye cha kwanza, cha pili inakuwa ni adhabu. Mwenzio anakuforce ufanye, wewe huwezi. Kwa hiyo kwenye masturbation nilikuwa naamini nikishamaliza nimemaliza, simlizishi mtu tena, yani hamna mtu atakayenisumbua wala sikwazana. Cha tatu nilikuwa naamini hamna janaba. Si unaelewa? Cha nne nilikuwa naamini katika masturbation nikimtaka mwanamke yoyote nampata. Yoyote kwa hisia zake nampata. Cha tano nilikuwa na saa yoyote wakati wowote nikitaka. Si unanielewa vizuri? Yaani ninapojisikia nataka nafanya. Yaani si force. Yaani hapa ni bwana nakuaga tunaingia uani bwana mara moja nafanya. Yaani kwa sizungumzi na mtu, simshawishi. Yaani ni mimi tu. Ilikuwa nafika stage mpaka mwandishi naenda kununua kinga, nanunua zangu kinga kwamba leo nabadili ladha, nabadili leo ladha, nanunua zangu. Sio kwa na nimebadili tu nafanya hivyo. Kwa hiyo nilifanya hivyo sana, lakini namshukuru Mungu mpaka sasa hivi nina nguvu ya Mungu inayonilinda na inayoniongoza.
Kaka alikuwa anajua?
Alikuwa hafahamu, ila saa nyingine nilikuwa akininyima tukio nafanya vile vitu halafu yale mitakataka naiacha sehemu kwamba aone. Akija kunilaumu namwambia bwana, ni vyema nifanyeje? Ni vyema nifanye hivyo au nikafanye nje? Ehe, nilikuwa nafanya hivyo. Nashukuru Mungu na alikuwa amekuwa na uvumilivu mkubwa mpaka hapa tulipofikia. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Haya. Mpaka sasa hivi unasema unamshukuru Mungu na unaongea hiki kitu leo, unatoa ushuhuda huu. Ushaipigiwa simu baada ya miaka yote hiyo kupigiwa simu tena na yule mganga?
Alinisumbua mwanzoni kwenye ile kuniambia utakufa, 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 utakufa. Basi baada ya hapo alivyoona, naona sasa nilivyozidi kuwa naikaribia nguvu ya Mungu, naikaribia nguvu ya Mungu, naikaribia nguvu ya Mungu, akakata tamaa. Ila sasa hivi natamani nimfate, nikamwambia habari njema ya Mwenyezi Mungu.
Na mawasiliano yake bado unayo?
Mawasiliano yake sina, nilipoteza mawasiliano yake, nilipoteza. Ila nikiyataka nayapata, kwa sababu bado kwanza hayuko mbali. Nikitaka ni kuwasha tu pikipiki na kwenda hadi kwake, nikiyataka nayapata. Na yeye alikuwaga sio wale, ananiambia sio wale wanaobandika mawasiliano matapeli, bwana mganga mkali. Yaani nakwambia mganga wa kweli hafanyagi hivyo. Lakini nikitaka namba yake hata sasa hivi naipata.
Haya. Na kuhusu ndugu, kaka alipofariki ilikuwaje sasa? Na walifahamu kwamba wewe na kakako mna mzozo?
Yaani ndugu zangu mimi ni watu ambao hawajali. Yaani niseme hivyo, hata kwenye msiba wa kaka nimezika peke yangu na marafiki zangu. Ndugu zangu ni hivyo, sijui ni uwezo, sijui ni kitu gani sielewi. Lakini ndugu zangu wapo, mmoja yupo Kenya, mwingine bado yupo Mwanza, wawili wapo Mwanza pale. Mmoja niko naye hapa hapa mjini. Lakini ni watu ambao hawajali. Wapo.
Baada ya kusikia hiyo, hata huyo ndugu wa mjini hakuja.
Alikuja lakini aliondoka siku ya kutoka kuzika. Yaani siku tulivyotoka kuzika na ndo aliondokea huko huko juu kwa juu. Hakukaa hata kukaa pale. Na maana mpaka sasa hivi kinachoniaminisha kwamba ndugu zangu katika imani. Ndugu zangu nilionao ninao katika imani tu. Hata Yesu alivyosema bwana ndugu zako, akasema ndugu zangu ni wale ambao tunashirikiana nao katika mambo ya kimungu. Kwa ndio hivyo, namshukuru Mungu sana. Ila ndugu wa kuzaliwa nao tumbo moja ndio hivyo, kila mtu ana lake.
Haya, sasa tunataka tufahamu wewe ni sasa hivi ni muumini sasa wa Kikristo wa kilokole, lakini mke wako ni Muislamu. Ndoa yako ipo, ulioa katika Uislamu, sasa hivi upo katika imani hiyo, unaishiishi vipi? Nataka tufahamu.
Tunaishi, mimi nina kwa imani yangu mimi ya Kikristo ya Yesu Kristo, tunaamini ndoa Ni mwanamke yule uliokubaliana naye kuishi. Kama ilifungwa imeshafungwa, hata kama ilifungwa kipagani kitu gani imeshafungwa, sisi tunaamini ndoa imeshapita, cha kwanza upande wangu. Sawa? Sasa mimi binafsi siamini katika kumpigia yeye, kumpiga au kumlazimisha kuja katika ulokole. Umeona? Wala siamini katika kukataza watoto wangu kuja katika ulokole. Naamini katika kuomba, naamini katika maombi, kwa sababu mimi nimejibiwa na Mungu vitu vyote kwa maombi, sikuforce kitu hata kimoja. Kwa hiyo naamini yeye alipo, ipo siku atabadilika na kumjua Mungu. Umeona? Ila yeye ananipiga vita sana mimi. Umeona, hataki nikishika Biblia, ananiambia unashika utakataka zako nini, yani ni mkorofi, mgomvi hivyo. Lakini mimi binafsi kama yeye labda ananiambia sikutaki na kuacha, mimi pia sina tatizo. Akiniambia yeye, nitamwambia tu nakupenda. Kama ataniambia mimi sitaki kwa sababu ya Yesu wako, mimi nakuacha, mimi poa, niko tayari kabisa. Ila kama hataendelea kuwa na mimi kwa imani yake, sitomuacha kwa sababu ya imani yake mpaka anaingia kaburini. Ila nitaendelea kumuombea kwa Mungu mpaka pale Mungu atakavyotaka habadilike, awe na imani kama yangu. Ndio tuko hivyo. Ananipinga sana mpaka sasa hivi, lakini ndio hivyo.
Watoto vipi?
Wote wanaenda msikitini.
Una watoto wangapi mpaka sasa hivi?
Wawili,
Wa kike?
wa kike na wa kiume. Wote wanaenda msikitini. Na mmoja anaitwa Mustafa, mwingine anaitwa Ashfaina. Huyu mwingine na Ashfaina ni mdogo kabisa, na jina amechagua yeye. Na mimi sina shida mtaani pale, hata huyu ya akili ana pote lea pote. Lakini mimi naamini nguvu niliyoikuta kwa Yesu ni kubwa sana. Ni kubwa mno, ambayo mtu ambaye hajaiona hata ukimwambia vipi, anaona kama umecollapse, anaona kama kichwa chako sio kizima. Yaani nguvu ya Yesu umwambie mtu yoyote. Hata hapa kuna mtu ambaye ananijua akisikia anaona jamaa kaisha data sasa hivi, akili yake iko vizuri. Lakini ile nguvu, mimi ni mzima mkamili mkamilifu. Nakwambia hata mazingombo nimeshaifanya. Yaani hata ukiniambia nifanye naweza nikafanya chochote. Lakini nina akili perfect kabisa, iko vizuri kabisa kabisa kabisa, sijadata. Ila ipo nguvu katika Yesu. Na hizi ndo siku za mwisho. Kwa mambo kama haya unaweza labda naweza kana naongea hivi, wewe umeletwa unioji mimi ili kuna kusudi ya watu wawili tu wasikie, waelewe, wajue. Umeona? Iko hivyo mwandishi.
Haya, familia ya mwanamke pia.
Familia ya mwanamke haijajua 100%, lakini ina asilimia zake kadhaa hivi ambazo imeshajua kwamba huyu mtu hatujafungamana naye, lakini bado haijatokea mazungumzo yoyote haijatokea.
Haya, ndugu yangu Msafiri. Msafiri, sasa watu hapo watakuwa wamekusikiliza kwa makini, au watu ambao labda wamekusikiliza kwa makini. Huenda watu bado wana matatizo mengi. Kuna watu wanapitia kesi mbalimbali, wanasingiziwa kama ulivyosingiziwa wewe, na wewe kesi ukaizima kihivyo kwa kutumia nguvu za giza. Lakini kuna watu ambao wanamuomba Mungu tu kesi ziishe, lakini bado zinakuwa ziishi na wanafungwa. Hapa mtu labda anaweza kusema, bwana Msafiri umeongea, pointi yako ni kubwa kwamba tumtafute Yesu, lakini mimi nataka unisaidie labda niizime, labda nipate changamoto hii niitatue, kesi hii niizime, au labda mtu fulani ananisumbua nataka nimpoteze, fanyaje? Unaweza kumsaidiaje?
Sawa sawa, asante sana. Au aseme niwe kama wewe kwanza, nikaloge kwanza afu ndo nitaokoka baadaye. Sasa nimwambie kitu kimoja. Kwa Mungu kwanza pazuri sana, alafu patamu sana. Sawa? Swala la kwenda kwenye nguvu za giza ni halifai. Sasa kama umeshapata ujumbe huu na una kesi yako, huwezi ukajua ulikuwa una mipango gani, ulimfanyia Mungu nini nyuma kibaya ambacho ameruhusu iwe hivyo. Sawa? Ambayo ameruhusu mpaka leo wewe uwe hivyo. Huwezi ukajua umemfanyia Mungu kitu gani. Sasa cha kufanya nikikwambia uende kwenye nguvu za giza utaenda, ila kama Mungu akukupenda, kumbuka nimekwambia mimi yatima, baba yangu mimi ni Mungu. Na hata ukifuatilia yatima, mayatima wengi, yani mambo yao wanakujaga kuyaharibu wenyewe, lakini mkono wa Mungu utakuwa nao mwanzo mpaka mwisho. Utakuta yatima anavurugi, na wengi nimefanya uchunguzi, mayatima wengi wanakujaga kuwa vizuri mwishoni.
Sasa wanakuwa vizuri mwishoni kwa sababu gani? Wanakuwa vizuri mwishoni kwa sababu Mungu akiamua kukulea hakulei kwa kukudekeza. Hapo ndo tunapofeli. Wanaamini Mungu chai utakunywa, Mungu anakushindisha njaa. Mimi Mungu nilifika stage nikapata ule ugonjwa wa kupandisha mabega juu na miguu ikapinda, nikawa na matege ya ndani. Umeona tumbo likawa kubwa kubwa hivi udogoni. Nikapata unyafuzi, sijui ndio unyafuzi ule. Kumbuka ni mtoto wa Mungu mimi, sawa. Sasa nilipitaka, lakini sasa hivi mtumishi na nani mwandishi ninavyokuambia, IQ yangu yani nafika stage bwana kitu mbona ese wewe bwana mbona umefanya vizuri? Yani kila ninachokifanya naambia bwana mbona unafanya. Siku moja no nisije nikazungumza mambo makubwa sana. Yani hivyo, yani kila mtu anakwambia bwana mbona aise kitu cha, yani nakuthibitishia kwamba yatima babake ni Mungu. Hata kama wewe ni yatima usikate tamaa kabisa kabisa. Yani kila unachokifanya kinakuwa kiko vizuri kwa sababu ya Mungu. Sasa kama niliteseka, lakini nyuma nilikuwa nililala pabaya, nililala polini, nililia makaburini, lakini yale mateso yote sikuwahi kuvunjika mguu, sikuwahi kufanya nini, sikuwahi kushindwa kwa kifupi. Licha ya kukosa form 1 kufaulu umeingia suruali kwa F9 suruali ya sekondari, ila nilikosa ngana kuna suruali 3000 mtumba. Mpaka leo nawaza hivi, na maana ni 9000 hii inayojua au kipindi kile kwa thamani kubwa. Umeona? Sasa kama uko mahakamani una kesi zako, muombe Mungu, na usimuombe Mungu kwa sababu ya kesi ulionayo. Yaani usimwambie Mwenyezi Mungu mimi na kesi hii. Muombe Mungu umjue. Tafuteni kumjua, umjue kwanza. Kumjua ni kuacha mambo yale mabaya. Sasa swala la kesi kwako lisiwe ndio kipaumbele. Kipaumbele kikubwa ni kumjua Mungu, ndio kipaumbele kikubwa. Kumjua Mungu ni kuacha mabaya aliyoyakataza. Achaneni na mahubiri mabaya kwamba hakuna mwanadamu mkamilifu.
Haya, Msafiri, swali la mwisho kwamba unaamini labda hauna doubt yoyote, yaani wasiwasi wowote kwamba labda kifo cha kakako wewe ndio chanzo, wewe ndio uliosababisha?
Kifo cha kakaangu naweza nikasema mimi sio chanzo. Naweza nikasema mimi sio chanzo kwa sababu kwa mganga ilishindikana, na mganga aliniambia usije ukamuua kaka yako. Umeona? Kwa naweza nikasimamia hapo.
Haya, neno la mwisho labda ya kuambia watu ambao wamekusikiliza kwa makini sana mwanzo mpaka mwisho wa hii story.
Neno naloweza kuambia ndugu zangu, hizi zama ni zama za mwisho, ni zama za mwisho kabisa. Kuna mengine ni mengi makubwa ambayo ndani yangu pengine nimeelezea juu kwa juu, pengine ndio leo kwa mara ya kwanza nimekutana na kamera hivyo, lakini kikubwa ni kumjua Mungu. Kikubwa ni kuacha maovu, kikubwa ni kuacha dhambi, kikubwa ni kuacha dhambi, full stop. Hivyo haiko hivyo. Na kwa nini tunasema pombe sio nzuri, mpira sio mzuri, mabongo flava sio mazuri? Kwa sababu sisi duniani tumeambiwa tuje tupambane na ni tuko vitani kati ya sisi na shetani. Kwa kila tunachokifanya kiwe kina utukufu wa Mungu, kinamtangaza Mungu. Sasa napoenda kuangalia mpira, unamtangazaje Mungu? Utasema ni mazoezi. Mazoezi gani ambayo kuna betting, kuna kamari, timu ili icheze ina loga, mambo. Kwa tunakuja kukuta kule ni upande wa kidunia. Sisi tunadili na nguvu za Mungu tu. Kwa kila unachokifanya kiwe ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Naenda kufanya kazi kwa sababu baadaye nitapata 20,000, 2,000 itakuwa ni fungu la 10. Nehe. Sasa ukifanya hivyo Mungu hakuachi. Kila unachokifanya kiwe kwa sababu ya utukufu wa Mungu tu. Ndio hicho.
Sawa, nadhani tumemwelewa kwa makini sana ndugu yetu Msafiri, kafunguka vitu vingi, changamoto aliyokuwa alikutana nayo. Yeye hapa ni baba mtoto wa Mungu, yatima mtoto wa Mungu, lakini tunajua changamoto ambayo anapitia ni ngumu, kwa sababu familia pia na yenyewe inaamini vitu vingine na yeye anaamini vitu vingine, kwa hiyo bado yupo kwenye changamoto ya kuishinda hiyo. Na anaamini kabisa atashinda.
Naamini kabisa nitashinda, naamini nashinda kabisa kabisa, na hata ikitokea kama ikawa labda sio chaguo langu kwa yule mwanamke, yani naamini hata itokee kitu gani, mimi niko vizuri kabisa. Kwa niliyoyaona niko vizuri kabisa kwa Mungu.
Haya, hii ni Foxe TV, na wewe ambao hujasubscribe basi subscribe ili upate matukio yote ambayo tunaweka hapa katika channel yetu.